Amini. Anaambia poa Mani Kadiolo, lakini hilo mimi nimetaka kukwambia, tunamwambie Bunju. Nikamwambia sasa mimi simwambii Bunju wala nini, lakini wewe watolee macho. Tena msikubali kwa hilo, kwa sababu yani mnyinyi wenyewe mambo yenu ya mavirigiza hayo ya magari hayo. Sasa watoleeni macho, wasije wakaja wakawakita hao kwa wazee. Wakiwakita watawapeleka jela. Kwanza vile vizagazaga Bunju nilivyoambia siku ile vina plate namba za magari mmevitoa. Anaambia sasa hivi Mani Kadiolo tutasafisha kote. Vyoo vyenyewe vyote tumeenda kuvivunja vunja huko. Buju kweli? Anaambia kweli Mani Kadiolo ndugu yangu. Tusije kaja kupeleka na jela hapo. Anaambia hamna kitu hata kimoja. Kaambia poa. Azizi vipi? Anaambia Azizi kalala huko na shemegi yake huko. Na shemegi yako. Nikamwambia poa ndugu yangu. Mimi mwenyewe niko kwangu hapa, nimetoka tu kuja kuwapigia simu. Anaambia haina noma, nimetaka kukuambia hivyo tu. Nikamwambia poa ndugu yangu. Nikarudi zangu home. Babseo. Jumanne hiyo.
Mm.
Jumatano asubuhi Mr. Lee ananiamsha.
Kama kawaida.
Kama kawaida yake. Abdul, nikamwambia asalamu alaykum, alaykum salam. Abdul, today we going Mitchells Plain today. Nikamwambia okay Mr. Lee. Let's go Mitchells Plain. Anambia okay, you are already everything is right. Nikamwambia yes Mr. Lee, everything is right. Okay, let's go Abdul. Kaingia ndani ya gari. Tumetoka mpaka tunafika Belgravia Road. Kama unaenda zako Esron, kuna sehemu inaitwa Belgravia Road kule kwa yule daktari.
Mm.
Mr. Lee anambia Abdul, there is something I forget. Nikamuuliza where? At home. Akageuza gari, tukarudi tena mpaka nyumbani. Rudi nyumbani, akaingia zake ndani huko, akachukua nini document, akanambia Abdul, now time is already late. Let's go straight to Mitchells Plain.
Mm.
Basi kutoka pale si tukalenga zetu Mitchells Plain. Kwa njiani tunakwenda, anambia Abdul, you know sometime my heart is going too faster. That morning we supposed to go to the hospital.
Mm.
But until I get to the hospital, I forget all the document. We coming back and now we going Mitchells Plain. Nikamwambia for what the heart going so fast? Anambia I don't know Abdul. Nikamwambia really Mr. Lee, your heart is going too fast. Anambia Abdul, real man. Nikamwambia let's go Mr. Lee. Basi hao alikuwa anaendesha gari taratibu, Babsefu taratibu, mpaka mimi namuuliza, naona mbona kila siku Swahili taratibu, mpaka tukafika Mitchells Plain.
Mm.
Kupanda sasa kwenda dukani katika zile ngazi za kutembea zile.
Mm.
Akawa anambia Abdul, I'm not feeling well man, I feel dizzy Abdul. Yani anaona kama vile macho.
Giza.
Naomba nikauchukua ule mkoba wake nikaushika mkononi, nikachukua mkono wake nikaupitisha huku kwangu nikauvuta hivi. Nikawa nimemshika hivi, napanda naye ngazi zenda na mimi nenda naye mpaka alipofika juu kuruka ile ngazi nda zake, au nikaruka naye mpaka dukani. Mpaka yule meneja pale dukani mwanamke anambia Abdul, what is happening? Nikamwambia no, Mr. Lee doesn't feel well man. He doesn't feel well. Nikamwambia yeah.
Sauti kidogo.
Nikaondoka naye nikaingia naye ofisini kwake Babsefu.
Mm.
Nikamwambia Mr. Lee, you know what to do? Anambia no. Nikamwambia going and shower there inside. Yani ajimwagie maji.
Maji ya chooni.
Basi akaenda zake chooni kule akajimwagia maji, akajimwagia maji, alafu akatoka. Mimi niko pale pale ofisini kwake. Akakaa kwenye kiti. Kaa kama robo saa hivi akaniambia Abdul, you can go to work man. Me now I feel fine. Basi mimi nikatoka nikaenda zangu store. Nikaa nimekaa store kule nikaanza kufanya kazi zangu za kawaida pale dukani.
Ya kawaida. Mm.
Fanya kazi mpaka imefika saa 7.
Mm.
Kufika saa 7 namuona mwenyewe katoka sasa kule store ofisini kwake.
Ndani. Mm.
Anambia, Abdul, that water is help me man. I was feel cold, yeah.
Maji yamekusaidia.
Now I feel cold, even my heart it doesn't go so fast. Nikamwambia okay Mr. Lee. Anambia Abdul, who teach you that?
Or even you sometimes the heart is going too fast. Nikamwambia, no, no, no. Just I see to the other people. Anambia, okay Abdul. So good my brothers. Mara simu inapigwa ile. Kuangalia hivi anambia, Abdul, is your phone. Nikachukua ile phone, simu. Hello, namsikia Warda. Abdul, nikamwambia ya, asalamu alaykum, alaykum salam. Where you are today? Nikamwambia I'm here in Mitchells Plain. Anambia I'm coming now. Nikamuuliza tena, you coming now? Anambia I'm coming now. Pa, akakata simu ile Warda. Nikamrudishia Mr. Lee. Huyo nikarudi zangu store. Badala ile kumrudishia simu Mr. Lee, vile naenda store, Mr.
Mm.
Lee akaniita, Abdul come. Nikaenda kwa Mr. Lee. Pam. Anambia, why now your face you already changed now? What did you hear in the phone? Nikamwambia nothing, Mr. Lee. But I see your face is already changed, Abdul. Nikamwambia no, Mr. Lee. Anambia no, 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 no. Don't lie to me, Abdul. The time we coming here, your face has got happiness, but now your face doesn't have happy. Anambia tulipokuwa tunakuja sura yangu ilikuwa ina furaha, lakini yani tokea nishike ile phone, anaambia sura yako sasa hivi haina furaha tena.
Imebadilika yani.
Eh. Akaniambia where you going? Nikamwambia I'm going to there in the storeroom. Ah, okay. Nikaenda zangu storeroom kule Babsefu, nikakata kata maboksi, nikaanza kutoa sahani, vikombe na peki kwenye sehemu zake, glasi nini, na peki peki, yani kwa ile niwe busy tu.
Mm.
Mara dakika kadhaa tu Mr. na namuona yule Warda.
Warda anaingia.
Wa kwanza amemuona yule chara yule.
Mm.
Tata kaja chara mpaka ndani. Ananiuliza, Abdul, what is happened? You right? Nikamwambia right. Nikamuuliza where is Warda? Ananiambia Warda is by the fruit, she is coming. Nikawa naongea na yule chara, yule chara ananiambia, Abdul, why you don't want to come in Mitchells Plain now? Nikamwambia no, it's not I don't want to come, man, but we are busy, chara. You are busy, Abdul, you don't want to come and to see even your brothers, your sister. Ananiambia ati sitaki kwenda kumuona, kuwaona kaka zangu, ndugu zangu na dada yangu eh.
Ndugu zake haya.
Nikamwambia no, it's not like that, chara. Mara namuona yule Warda anakuja na yule jamaa mwingine tata mpaka ndani wamebeba matunda.
Mm.
Aingia, mimi niko huku nyuma karibu na store. Kuja tukaeka matunda chini. Hey, my brothers, kanikumbatia eh. You right? Nikamwambia I'm alright. How about you? I'm fine, man. You fine, Warda? Anambia yes. How about you, Abdul? Nikamwambia even me, I'm fine. I don't know about you. All of you, we are fine, fine, man, Abdul. Why, Abdul, many time I phoning to you, you don't want to, even you don't want to talk longer with me. What the problem? Nikamwambia no problem, Warda. That's the matter of time, man. Naambia Abdul today, Monday, Tuesday, Thursday. Anaambia Abdul today is a Thursday today. Wednesday, yeah. Today is Wednesday, Abdul. But this week, weekend, Abdul, whatever you're going to say, I'm going to come to pick up myself.
Mm.
Nikamwambia, why, Warda, you force like this? Anaambia, Abdul, I'm not forcing, man. But there is a problem. I want to make it clear. What kind of the problem, Warda? Anaambia, there is a one persona. He give me disturbance on my head. Kamuuliza Warda, what about what the disturbance he give you? He phoned to me many times. You want to meet with me, but this man is not a good man. You want to meet with me. I don't know what it is make him to want to meet with me.
Mm.
Nikamwambia, how do you know about this man is not a good man? Anaambia, this man, the way I know, is a young American. Lile kundi la magangster linaloitwa Young America.
Na Amerika.
Eh.
Mm.
Anaambia, so I don't know why you want to meet with me. And they know me, I'm HLK, Hard Living Kings. Nikamwambia, okay, Warda. Naambia alivyokuwa anaongea pale, au sio eh?
Mm.
Kumbe vile alivyokuwa anaongea kwa panic pale pale, au sio eh?
Mm.
Mr. Lee alikuwa
Nasikia.
anasikia eh.
Mm.
Sikaongea yule Sister Du pale, akanambia Abdul.
Nikamwambia, you can talk, Warda. Anambia, my brothers, please, you and Muhammad, you must come in this weekend. Nikamwambia, okay, Warda. Now you can go, Warda. Of course, I see you talk without to have a discipline. So other people, even other people, they hear you what you talking.
Mm.
Abdul is very sorry, my brother. Sorry, sorry for that. Nikamwambia, okay, don't worry. You can go now. Kanambia, Abdul, you can take this packet of apple. Akanigea mfuko mmoja wa apple yule. Basi huyo na wale jamaa wawili hao wakatoka wakaenda zao. Wanakwenda zao nje tu, Mr. Lee ananiita, Abdul. Nikaenda ndani. Anambia, Abdul, you remember what I told you? You mustn't involve with bad people, with a group of people. Now you know now. Nikamwambia, yes, I know now. I hear in my ear what the woman talking about. Yani kasikia ndani ya masikio ya alichokiongea yule mwanamke.
Masikio yake kwamba mm.
Nikamwambia, Mr. Lee, so what is the problem of it? Anambia, Abdul, is not a problem on you. Problem on the her. Her has got a problem himself. So she wanted to involve you and his in her problem. Anaambia matatizo anayo yule mwanamke, lakini yule mwanamke anataka kunichanganya mimi katika matatizo yake. Mr. Lee sasa ndo ananiambia hivyo. Huyu mwanamke anataka kuchanganya wewe katika matatizo yake ya kwake yeye.
Mm. Matatizo yake, wakati matatizo ni ya kwake mwenyewe. Mm.
Abdul, you want to see even me I'm cry. Every day I try to told you what you mustn't do.
Mm.
You want me, Abdul, to cry? Nikamwambia, no, Mr. Lee, I don't want you to cry, man. Anambia, so what do you want, Abdul? Around all this Cape Town, you walking with me. And then you're going to involve with other people problem. You think what is going to happen me when I'm me and you on the road? Anaambia kwamba mimi najichanganya na watu wengine.
Na wengine.
Sasa matatizo atakapokuja kutokea, itakapokuwa mimi na yeye tuko barabarani itakuwaje? Nikamwambia, Mr. Lee, me I don't have nothing to telling you now. Anaambia, yeah, I know you don't have nothing to tell you. Abdul, you can go away, man. Leave me today.
Mm.
The pressure it was high, now the pressure was going down, now you want to take again my pressure to going high. Please, man, go, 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 go store, go working. Nikaenda zangu store kule, kaanza kuchukua mabox tena naweka vitu vyangu vizuri mpaka saa 11 kasoro.
Mm.
Karudi store nikawa nimekaa nafikiria, huyu Warda ana akili au hana? Yaani katoka huko kaja kuongea maneno pale pale ofisini.
Pale pale ofisini na mistari anasikia.
Anasikia yuko mbali yani. Nikasema Warda ana akili au hana mwanamke? Lakini Babu Sefu kwa matukio yalivyotokea, mimi na Warda, mimi nikaja nikajua huyu Warda naye ana upungufu wa kama Ngulego.
Mm. Wakili kama Ngulego.
Yaani nikajua huyu Warda pia naye hana akili timamu. Babu Sefu nakwambia really, yani ukishazoea bunduki na ukawa unapiga kweli, unawapiga watu, unawaua, akili ya hivyo yako haikai sawa.
Mm. Mm. Akili inakuwa haikai sawa.
Haikai sawa, haikai sawa Babu Sefu.
Mhm.
Basi fika saa 11 ile mimi niko zangu ndani kule, namsikia Mr. Lee ananiita, Abdul. Nikasema naam. Anambia, let's go home. You already make my pressure now to coming high again. Yaani mimi nishamfanya pressure imeshakuwa juu.
Mm. Mm.
Nikamwambia, Mr. Lee, today I want to drive on you. Kwanza akanyamaza kimya.
Mm.
Pardon, Abdul? Yaani pardon, nirudie tena kusema.
Rudia tena.
Nikamwambia, today I feel to drive you. I want to